Manake nini? Uko hatarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili katika maombi, maombi haya hayana mwendelezo. Yaani ukiona hivyo yani maombi unaona yani yanaanza kufia, yanaanza kufa tayari. Kuna vijana hapa walianzisha kikundi cha maombi. Kila siku wako hapa, kila siku wako hapa, kila siku wako hapa, kila siku wako. By the end wakaanza kupungua, mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, mpaka wakaanza sasa kidogo hapo ameanza kuchelewa yule mmoja. Ilikuwa saa moja, ikaja dakika 40, 40, 30, 20, 10, 5. Yamekufa maombi. Maombi yasiyokuwa na mwendelezo ni danger area kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya tatu, lakini tuangalie. Bwana Yesu anatufundisha alikuwa na maombi kila mara na kila wakati kwa sehemu maalumu ambayo ni faragha alipokuchagua. Mara nyingi alienda kwenye milima ya Mizeituni. Maandiko haya nitakupa baadaye. Maombi ya faragha ni muhimu sana kwa sababu unakwenda pale, unaenda kama wewe na lile mzigo lako umelifunga, hakuna anayelijua. Mimi hapa Ima hanioni, hapa fulani hanioni. Hata mimi hata nikifunga mzigo wangu mke wangu haujui na hauoni. Kwa hiyo naenda kama mimi. Nafika pale nalitua, Mungu we, mimi nimekuja. Furushi langu naliweka hapa miguuni. Alafu namwambia Mungu naweka hapo. Sasa Mungu mimi nimekuja, una shida gani? Angalia huu mzigo. Mimi siuwezi. Na laiti kama ningeuweza basi ningeshauchoma moto. Lakini kwa sababu siuwezi, ndio maana nimekuita uje ushuhudie matatizo yaliyoko ndani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu duniani kinachomzidi Mungu. Hata kama ungekuwa umenunua ndege, umenunua meli, umenunua treni, hakuna kinaweza kulingana na habari za Mungu. Wewe pambana, utafute nyumba, tafuta gari, tafuta mke mzuri, tafuta mume mzuri, hakuna kinachoweza kulingana na Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mta. Mathayo 6:33. Tafuta kwanza Mungu. Sisi tunasumbuka kwa sababu Mungu ndani yetu ni kama tumemweka kana kwamba ni kama kitu fulani kidogo sana, na ndio maana tunasumbuka, tunahangaika, tuna struggle kweli kweli. Kusoma neno kumekuwa ni tatizo, kuja kwenye vipindi kumekuwa ndo kabisa balaa. Jumatatu kuna kipindi, Jumanne kuna kipindi, Jumatano kuna kipindi, Alhamisi kuna kipindi, Ijumaa kuna kipindi, Jumamosi kuna kipindi, Jumapili kuna kipindi. Hivi sasa ninapokuambia kuna watu wengine wako nyumbani kalala mguu juu. Wapo hawapo? Tupo hatupo? Hey, kwa nini huwa tunakuja mara moja kwa wiki? Yaani kwa mwezi unapanga kwamba mwezi huu nitakwenda ibada mbili. Unapanga na ratiba kabisa. Au mnapeana zamu. Mume wangu we nenda leo, kesho wiki ijayo naenda mimi. Mnakwenda alafu baadaye sasa mke wangu we tutafanya ibada tofauti, We utakwenda tatu, mimi nitakwenda moja. Sawa. Mama takubali ndio, lakini ni shingo upande.
Mwisho na kushawishi, unajua leo, si unajua tumechoka, tukae kabisa Jumapili nyingine ile tutaenda tule maraha leo. Mimi kutwa niko kazini, hunioni sikuoni, tule maraha leo. Na kapesa kametembea pale, mama naingia ndani anatengeneza bonge la pilau. Saa 7 mnalimwaga pale, mnapiga, mkishamaliza tukalale. Kula maraha, kifo chaja, ponda mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu leo. Baba, katika jina la Yesu, uko kitandani pale. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako, uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni nzuri. Baba, siku ya leo naikabidhi mikononi mwako, na kila nitakachokifanya kikabarikiwe, kikainuliwe, kikatunzwe, kikalindwe. Ndiyo faida ya maombi ya. Lakini faida ya pili iko katika kitabu kile cha Luka 4:42. Wakarogwa, wakatangaza siku fulani ni ya mashindano. Mashindano Wapi? Tunaenda Mkulani. Nikaanza kusikiliza stori za wale, anasema kuna jamaa linapiga hilo nami Waliniona kwanza. Nani wakwenda kung'olewa meno mapema? Hapa. Kala ndefu. Ana hali sio nzuri.
Nasubiria kwanza kidogo.
Nimeshasikiliza habari za yule kabisa. Jamaa akatupa ngumi alipokwepa kwenye chuma. Chuma kimepinda. Jamaa akatoka ulingoni. Pufu. Kaa pale. Hapa mwanangu, unakopa na mbio. Katoka. We, chuma kimepinda baba. Kwani unaulizwa hivi kagongwa na treni au na nini huyu? Yaani bora lawama. Jamaa katoka moto. Tunapokuwa ndani ya maombi tunapanua misuli ya kupambana na chochote cha shetani ambacho kinaweza kikainuka. Sio tu mtu anaanza oh sijui namna gani, unaanza kuanzika oh mimi kanisa lile hata kwanza, yani nimeingia hata hawajanipokea vizuri, walikuwa wananiangalia tu vibaya vibaya. Jamani, amina. Bwana Yesu. Luka soma pale.
Hata kulipokucha,
Hata kulipokucha
akatoka akaenda mahali, makutano wakawa wakimtafuta tafuta.
hapo mkutano sasa wanamtafuta Yesu kaenda wapi?
Wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao.
Wakafika nyumbani sasa. Umeona sasa yuko kwenye maombi ya utulivu. Ghafla kundi la watu limekuja. Mahali hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni mahali pasipokuwa na watu penye utulivu. Mahali pasipokuwa na pili, maombi lazima yawe na nidhamu. Maombi lazima yawe na nidhamu. Wengine hapa wakifunga. Nidhamu hawezi kuja kukupa mtu nidhamu, ni wewe mwenyewe unajinidhamisha mwenyewe. Kulitokea kitu kibaya, tulichomewa wigo wetu pale. Ukifika pale kwenye kona pale tulichomewa tena usiku saa 4:19. Sasa juzi askofu akaja. Askofu kafika, akatafuta gogo lake akakaa. Na wakati hapa mimi nimeacha watu fulani. Kwanza hawajamsalimia, kiti hawajampa. Hata kumuuliza we nani? Akanipigia simu, uko wapi? Nami niko sehemu fulani. Kiti, hapana, niko kwenye gogo hapa. Nikamwambia kama mlango uko wazi, nimeacha mlango uko wazi, naomba uchukue kiti ukalie. Akasema hapa panatosha. Kumbe ana mkeo. Sasa nakuta ndo wako naye. Akina Baraka nikawaambia huyu ndo askofu wetu. Bwana Yesu. Wengine huwa hawapendi sana mambo ya juu.
Mimi bwana askofu mimi. Sikupenda ile hali. Kwa hiyo lakini Mungu ni mwaminifu. Sehemu ya pili, maombi ya jioni, maombi ya faragha. Lazima maombi ya jioni, eneo letu la pili. Maombi ya jioni ni kutoa shukurani kwa ajili ya neema zake zilizopatikana kutwa nzima. Mathayo 10. Sasa mambo ya maombi ya jioni, yani tunaelewa jioni inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi. Yale tumeona ni maombi ya alfajiri, lakini haya ni maombi ya jioni.
Naye alipokuwa akiwaaga makutano.
Maana amepanda mlimani, ameomba, amemshukuru Mungu kwa matendo makuu. Lakini ilipofika jioni, usiku tuseme, akambi ni ya mtu binafsi na Yesu ni wa mtu Yesu wa mke wangu sio Yesu wangu. Maana yake nini? Yeye akijisikia kukaa nyumbani, nikamuuliza habari, kwa nini hatuendi kanisani, utakuta anatoa sababu kanisani, kwa sababu mimi na nguo nyingi za watoto na nini na za kwako pia. Hapo ana sababu. Lakini je, hebu mwamshe, anapoteza huyo. Mwamshe mwenzako anapoteza. Unaona? Wote hapana. Kaenda peke yake. Jambo lingine alilokwenda nalo ni mkesha huu tayari. Kama pale Luka 6:12, huu tayari umeshaanza kuwa mkesha. Yuko peke yake kule. Lakini mara nyingi tumekuwa tunaalikana hapa. Jamaa, nyumbani ulishawahi kufanya mkesha hata toka umeokoka? Mkesha wako peke yako ulishawahi kufanya? Yaani unasema leo kitanda wewe nakusamehe, na wewe ukumbi mimi nakusamehe, natoka nje. Pigwa baridi mpaka asubuhi barabara. Napiga jacket na nini? Natwanga maombi mpaka asubuhi. Wangapi wamefanya mambo haya? Hebu tunyoshe mkono. Hapana. Ufike mahali upange ratiba yako mwenyewe mzee Boni. Pale wewe ni mahali pazuri kabisa pale. Yaani huko pahali kama yani mimi ningekuwa nachutumia barabara ile mimi. Napiga maombi mpaka kule wapi kule, narudi. Ile barabara iko shwari kabisa usiku. Sasa wewe umeshawahi kufanya mikesha? Yesu alikuwa anafanya mikesha wako binafsi. Sasa ya mkesha huu hata mkesha. Mimi nilipia kwamba jeshini tunaenda kuomba, tumeomba maombi mazito kabisa siku hiyo, kila tukivunja hamna kuvunjiki. Kasema je, fariji sasa mili nayo imechoka. Ghafla moja jamaa akaona dude linakuja lina mifupa tu. Mifupa mitupu. Nikasema sasa mashaka. Lakini Yesu hakujali jambo hilo. Lakini lazima uelewe. Yesu asifiwe sana. Saa hizi ndizo za kukutana na Mungu. Saa 9, 8, 10 unakutana na Mungu live. Ni kuacha maombi hayaachiki. Kwa wale wataalamu wa maombi ya nje wanafahamu, waliokuwa na place. Wakati mwingi mimi nimeshawahi kufanya maombi na pale pale kesha uwanjani. Napiga masaa yangu mawili matatu narudi. Nalala. Wakati mwingine nilikuwa namchukua zana. Omba kule, zunguka uwanja, narudi napumzika. Sehemu ya tatu, maombi ya faragha. Mara nyingi ni maombi ya kazi. Maombi, jambo ambalo limekuwa gumu. Hebu nenda kafanye mikesha siku mbili tu tatu, utaona mambo yanavyokuwa wazi. Mambo yanafunguka yenyewe. Ukipita mahali jamaa wanaanza wanakupisha wewe. Maana nuru na giza havipatani. Naelewana eh? Watu wana ushahidi 1 2 3.
Nikikusimamishia mtu mmoja baada ya mwingine atakwambia kweli. Nikimsimamisha Sara atakupa ushuhuda. Nikimsimamisha Vero atakupa ushuhuda. Nikimsimamisha Ezekiel atakupa ushuhuda juu ya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kazi au maombi ya mahitaji. Naomba tufungue Luka 6:12.
Ikawa siku ile aliondoka akaenda mlimani ili katika kumwomba Mungu.
Akaondoka pale, yani akaondoka nyumbani, akaacha godoro lake, akaacha chumba chake, akaenda kukesha kule. Lakini lazima tuelewe ya kwamba maombi haya mara nyingi huwa yanaambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuchochea kwa mzigo sana. Warumi 8:26. Yeye ndiye anayekuwa anachochea, endelea kuwa wengine. Likaratasi lote ni kama hii madhabahu yote. Likaratasi hilo moja. Sasa tuseme uanze kuyasoma kama kompyuta, utaweza kweli? Swala ni hapana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anakuwa anachochea. Saa ya 3 unaikata. Saa ya 4 unaikata. Saa 12 kumekucha. Ndiyo kuleta majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi kawaida huwa yanabadilisha. Wewe mwenyewe zama kwenye maombi alafu anza kutafuta. Unaenda kwenye maombi alafu unamuuliza Roho Mtakatifu, ninataka leo nisiondoke kama hujanipa tatizo langu. Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatoa faili akamwambia, tizama. Mimi nilishajibu zamani zamani zamani. Yesu akatoka akasema okay. Akaenda kwa yule aliyepewa faili bara malaika. Bwana we malaika, lile faili la, anasema mimi nilishapeleka majibu. Sasa tufuatilie. Malaika akafuatilia. Anakuta shetani amekamata lile faili. Ambia sikiliza, hili faili lilishajibiwa zamani. Ukisoma vizuri, anaanza kumwambia ewe Danieli mtu wa Mungu upendwaye, majibu yalishaletwa toka zamani. Lakini alikuwepo mtu azuiaye. Kuna mambo ambayo yamezuiliwa ndani ya maisha yako, lakini wa kuyafungua ni nani? Ya kuyafungua ni wewe. Lazima ufungue. Mathayo 18 na 19 anasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Ukimfungia mtu dhambi, maana yake atakufa nayo mpaka aitubu. Tumeelewana eh? Maombi ya jioni, maombi ya mkesha. Isaya 65:24, soma.
Isaya 65 inasema, na itakuwa ya kwamba
Na itakuwa ya kwamba
kabla hawajaomba
kabla hamjaomba ambayo inatakiwa yaombe yaachiliwe, mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Uwepo wa Mungu, mamlaka ya Mungu imekuzingira, utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za maombi ya faragha. Unaweza ukanichagua mimi Mungu. Najaribiwa kwenda na kioo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale.
basi ninyi
Kimya. Mtu anakuja anaomba, nipe ugali, unampa ugali. Nipe maji ya kuoga, unampelekea maji. Kwani wewe ukimpelekea maji unabadilika nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya faragha.
Hivi tunajifunza nini katika haya? Unajifunza nini? Jambo la kwanza linatakiwa uchukue hatua ya imani. Unajua hiki kitu cha imani tumekuwa tunakizungumza mara kwa mara, mara kwa mara, lakini imani ndiyo ambayo inafua vitu vingi. Shida yetu ni kwamba tunapuuza kile ambacho tunaambiwa. Tunapuuza. Unapokuwa uko kazini, unapokuwa nyumbani, hebu chukua Biblia, halafu hakikisha kwamba unachukua hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Binadamu sio mnyama. Yaani jamaa mmoja, tuambizane ukweli, tatizo ni nani? Mungu hana shida kabisa, wala hana tatizo kabisa. Yaani kumwambia jambo kwenye ahadi yako bado ni wajibu wako, ni wajibu wake kukujibu wewe, lakini chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya chumba cha siri. Badili msimamo, badili maombi.